Salamu assalamu alaikum, hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na ABISSAY KACHERO akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. E bwana Abissay, mambo yapo vizuri, mambo yanakwenda.
Bwana, niko vizuri. Mungu mkubwa.
Hii ni JM News TV.
Shukrani kwa kuwa hapa. Huo ni uwanja wa nyumbani, na nikwambie tu mtaji wa kwanza wa binadamu ni uzima, afya.
Ndio. Afya, ukishakuwa na afya.
Mimi ninao shehe, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Ndio. Kwa hiyo ukishakuwa na afya, mengine yanafuata sasa, kutoka kutafuta riski na mambo kama hayo.
Mengine ndio yanafuata kabisa. Ukiwa na afya unaweza kukaa ukaanza kuzungumzia makundi sasa. Bwana, Yanga iko kundi gani? Simba?
Sasa tuanzie hapo kundi la Dar es Salaam Young Africans. Leo nataka tulichakate na kulipepeta inavyotakiwa kabisa.
Ndio.
Dar es Salaam Young Africans yupo poti B, lakini yupo nafasi ya pili pale. Ahli alama 4, Dar es Salaam Young Africans alama 4. Wamejipambanua kweli kweli.
Ni kweli Yanga wamefanya kazi nzuri mpaka hapa walipofika. Matumaini ni makubwa ya wao kusonga hatua inayofuata kutokana na hiki walichokionyesha, tofauti na watani wao.
Ndio. Ndio. Wajadi.
Kule Simba matumaini ni machache, kwa Yanga matumaini ni makubwa kutokana na walichokionyesha.
Ndio.
Kuifunga FAR Rabat uwanja wa Amani sio mchezo.
Ndio.
Kupata alama moja kwa JS Kabylie sio mchezo. Kwa mechi kuwa kwenda vile, maana yake wana mechi zinazofuata mbili na National Al Ahly.
Ndio.
Hatima ya Yanga kwenda hatua ya robo fainali ipo kwa Al Ahly. Kuna mtu ananiambia inaweza ikawa kwa JS Kabylie. No, maana yangu ni hii, Yanga anacheza mechi mbili na Al Ahly, Amani na Cairo.
Ndio.
Ikitokea anapoteza zote, maana yake atakoma kwenye alama 4, afu Ahly atakuwa na alama 10, afu Yanga atakuwa na alama anabakisha mechi mbili, moja ya FAR Rabat Morocco, moja ya JS Kabylie.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Uwezekano wa kuifunga JS Kabylie upo, kwa zitakuwa 7. Ngumu kuizungumza kuifunga FAR Rabat. Kwa hiyo ndio maana nikasema ikitokea Yanga anapata alama hata moja kwenye hizo mechi mbili, zitakuwa alama,
Ndio. 5.
huku akiwa anasubiri kujua matokeo ya FAR Rabat na JS Kabylie kwenye hizo mechi zao mbili mfululizo za nyumbani na ugenini, matokeo yatakuwaje? Umeelewa?
Ndio.
Akishinda Kabylie mechi yake moja atakuwa na alama 4, moja ameipata kwa Yanga.
Ndio.
Ikitokea anashinda FAR Rabat na yeye mechi yake moja, FAR Rabat atakuwa na 4. Umeona kundi lile litakavyokuwa zidi kuwa gumu.
Ndio.
Yes, kwa maana akasema hatima yao kubwa kwa msingi wa alama huko hapo mechi ya Al Ahly. Kwa sababu kule watakuwa wanacheza wapinzani wanachuana wenyewe kwa wenyewe. Sare zikipatikana kule mechi zote mbili ni faida sana kwake. Kwa sababu Rabat atakuwa na 2 na hiyo sare ikipatikana atakuwa na alama 3 ambazo hawajamfikia Yanga na wamepunguza michezo.
Ndio.
Alafu yeye atakuwa na faida kucheza nao wote wawili kwenye hatua ya michezo miwili iliyobaki. Kwa hiyo mechi mbili za Al Ahly ndio zimebeba taswira kubwa ya Yanga. Je, anaenda robo finali kwa namna gani? Mapema sana au tusubiri tukiwaki? Unaelewa?
Ndio.
Kwa naona ni mechi mbili crucial sana sana kwa watu ambao tunazungumza hapa.
Ukiangalia Ahly na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, unaona nini wewe ABISSAY KACHERO? Unaona nini wakikutana? Kwa sababu wanakutana hapo kwa hapo, wanakutana mchezo wao wa kwanza alafu wanakutana tena. Wewe unaona nini kwa aina ya vikosi ambavyo wako na players?
Al Ahly ni wana wachezaji wengi wazuri sana kuliko Yanga, uwezo mmoja mmoja. Al Ahly wana timu nzuri kama kikundi kuliko Yanga. Al Ahly wana fighting spirit kubwa kuliko Yanga.
Ndio.
Al Ahly ana mazingira mazuri ya uzoefu kuliko Yanga. Al Ahly ana faida ya head to head nzuri kuliko Yanga. Al Ahly ana faida ya kucheza kwa historia nzuri kwenye hatua hizi akiwa anataka kufuzu kuliko Yanga. Ndio ile inaingia kuna uzoefu. Kwa hiyo mambo mengi mazuri ya kuelekea kwenye matokeo, Al Ahly ana faida kuliko Yanga. Kwa hiyo naona kwenye hizi mechi ana faida za kupata alama nyingi kuliko Yanga. Yeah.
Kwa hiyo Al Ahly ana faida zaidi kuliko Dar es Salaam Young Africans, na ikitokezea amepoteza, tupoteze sasa matumaini kwa Yanga.
Kwenye akipoteza maana yake atabaki na alama 4. Sasa hatujajua kule kwenye matarajio ya JS Kabylie na FAR Rabat, zile mechi mbili zitaendaje?
Mm. Mm. Yanga aingieje kuelekea kwenye michezo hiyo? Aingieje sasa baada ya kutaja ubora wa Al Ahly kwa ukubwa wake, aingieje ili ahakikishe walau anabakisha alama moja kwenye michezo hii, kwa maana wagawane pointi kwenye mchezo mmoja.
Kwa mechi itakapokuwa uwanja wowote, ubora wa Al Ahly umekuwa kwenye mapana sana ya uwanja.
Ndio, ndio.
Kulia wana Zizo, kushoto wana Trezeguet, kwenye benchi wana Hussein El Shahat, lakini winga ya kulia ambaye anaweza kuadapt wanaye Taher ambaye anaweza kucheza kama striker pia.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Wanaye Emam Ashour ambaye anaweza kucheza pembeni lakini ni mzuri as a number 10.
Mm.
Hao ni wachezaji ambao wanalazimisha nafasi, wana uwezo wa kupita mtu mmoja mmoja au wawili kwa wakati wa kuendelea, na ni wazuri wa kufunga, na kwa wakati mmoja akiwepo timu inakuwa na mashambulizi ya mfululizo ya kasi na cross nyingi.
Ndio. Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo kazi yao kubwa Yanga itakuwa kustop mapana ya uwanja wa Al Ahly, Trezeguet
Ndio. Ndio.
na Israel Mwenda, kushoto Zizo na Mohamed Hussein au Boka, au kule yao yao na Israel Mwenda mmoja wapo.
Ndio.
Hawa ndio wanakuwa na cross kwenye box kumtafuta Sherif, kumtafuta Taher, kutafuta kina Emam Ashour. Ni watu ambao wanatengeneza sana nafasi kupitia cross zao na mapana ya uwanja. Kwa hiyo swali lako linajibiwa kwamba Yanga wafanye nini kama kuna sehemu ya kwanza ya kuanzia ni kwenye mapana ya uwanja huko.
Mm. Ndio.
Yanga waingieje? Cha pili ni kufanyia kazi set pieces. Al Ahly wanafunga sana sana kwa mabeki wakati kina Yasser Ibrahim yale warefu wanafunga sana vichwa. Kwa hiyo wanahitaji kuwa kwenye utulivu mzuri wa kucheza mipira ya kutenga. Kuona free kicks zinazopiga kujaa kati, those guys wanapiga vizuri sana.
Ndio.
Wanahitaji kufanya man to man marking ya uhakika ili wasimweke Diarra kwenye majaribu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni ya pili, lakini ya tatu kuna kitu kinaitwa counter attack. Yanga anapata shida sana na timu zenye pace za kushambulia kwa counter attack, yeye akiwa ameenda kwenye opponent zone.
Mm.
Kwa mfano ata commit beki mbele wa kulia na kushoto, ata commit defenders kwenye high line kwa kumwacha Baka na Job au Bakari na Job, then kiungo kama Abuya anakuwa hapo anawakaribia, lakini Mudathir mara nyingi utamkuta kwenye box, Maxi na Pacome na Dube hapo wanapasiana kutafuta nafasi.
Mm. Ndio.
Timu ambayo inapata mpira hapa haraka ambayo inaweza kucheza kwa kasi kutoka pasi moja huwa inawasumbua sana Yanga.
Mm.
Kwa hiyo hilo naliona kwamba ndipo mechi ambapo itakuwa kwenye hayo maeneo matatu.
Mm.
Nakumbuka msimu uliopita, msimu juzi Yanga walicheza na Al Ahly. Al Ahly waliwafunga Yanga Cairo goli moja, lakini walitoa sare ya bao moja kwa Mkapa.
Ndio. Mm.
Walifunga kwa cross Percy Tau baada ya Jigi kujichanganya na Bakari Mwamnyeto, lakini kule Misri walifungwa goli la move ya kulazimisha.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni timu ambayo Al Ahly imezoea kucheza kwenye pressure kubwa kwenye michezo ya kimaamuzi kuliko Yanga. Hiyo ndio faida walionayo.
Mm.
Hata kama unatangulia kuwafunga goli Cairo, ni kana kwamba utajuta kwa nini ulitangulia.
Mm. Mm.
Mashabiki wana force makelele yale na wachezaji wana force, wana force, wana force, wanawatengenezea hofu sana wapinzani, hususan baada ya mafanikio ambayo amekuwa nayo mfululizo wa fainali hizi tano ambazo amecheza kwa hii misimu mitano nyuma iliyopita. Ni timu kubwa sana barani Afrika. Yanga ana mtihani mzito kwelikweli, na hiki ndio kipimo cha yeye kujionyesha, na yeye sasa anataka kuweka alama kwenye michuano ya kimataifa. Msimu uliopita Orlando Pirates alipata ushindi bana, kwa na yeye inabidi aangalie anaweza kuweka rekodi gani kumsaidia kwenye hatua ya makundi
Mm. Kuna namna Dar es Salaam Young Africans wanaweza kufaidika wakiwa katika uwanja wa nyumbani.
dhidi ya Al Ahly.
Mm.
Wanaweza. Al Ahly amewahi kufungwa na Simba kwa Mkapa zaidi ya mara moja.
Mm.
Al Ahly amewahi kudraw na Yanga kwa Mkapa. Al Ahly amewahi kufungwa ugenini na timu nyinginezo.
Mm.
Yanga wanaweza kama wakiwa na plani nzuri ya kucheza dhidi ya Al Ahly, kwa sababu Al Ahly ugenini mara nyingi kwenye group stage hawi aggressive until Awe nyuma ya muda kwamba bana, sasa hizi michezo ni mitatu ya mwisho na nisiposhinda hii michezo si qualify.
Faida. Mm.
Hapo ndo anapoanza kuwa na kucheza kwa spirit ya hali ya juu sana. Haui tena mpira mzuri wa kuvutia machoni, but ni tactical game. Mpinzani ana madhaifu wapi, wana expose hapo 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 mpaka wakufunge. Kwa hiyo hiyo pressure tu ya mechi ya tension ndipo ambapo Al Ahly anawashinda wapinzani wengi. Kwa hiyo Yanga wakiweza kuimeza hiyo, wana nafasi.
Faida ambayo inapatikana moja kwa moja kutumia uwanja wa nyumbani.
Kwanza Yanga wamenionyesha na uwezo wa kujaza uwanja wa Amani. Mechi ya FAR Rabat ndio na watu wengi sana. Na kama ni idadi chache wale ni 10,000 wale kama 10,000 na uwanja unachukua watu 15,000. Kwa bado ni asilimia zaidi ya 80. Wanawaanikiza sana Yanga na kuwapa confidence inayotakiwa. Kwa mfano mchezaji kama Dube walichangia sana kumrudisha mchezoni. Namuona amewafungia goli. Kwa hiyo ni faida sasa ya kuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini kwa Al Ahly amekuwa na huo ujeuri kwamba unaweza kuwa nyumbani umejaza na akacheza vile vile, kwa sababu anacheza hizo mechi kule Misri na Zamalek na Pyramids. Kwenye ligi yake tu anakutana na watu ambao kama Champions League. Kwa hiyo akikutana na timu zetu za ukanda wa COSAFA anakuwa comfortable sana. Kwa hiyo ni kutegemea tu kuona Yanga atamkaje na ubora siku hiyo, atu surprise kwa kumzuia Al Ahly.
Ndio. Wachezaji kwa sababu hapo Dar es Salaam Young Africa wanatumia counter attack. Nadhani hiyo ndio itakuwa ni silaha yao kubwa. Wachezaji ambao unaona ambao wanaweza kuiamua hiyo mechi, kwa sababu tusiweke tu perception ya kwamba Al Ahly wanaweza kutufunga,
Pacome na Djigui Diarra.
hao ndio wanaweza kuamua mechi moja kwa moja.
Diarra akiwa kwenye siku bora akafanya top saves atawazuia magoli.
Ndio.
Pacome akiwa kwenye siku bora atakuwa na uwezo wa kufungua nafasi za kulazimisha kwenye mazingira magumu, kwa sababu Al Ahly wana wachezaji wanakaba.
Ndio.
Marwan Attia, Aliou Dieng, ili wapite hawa Mohamed Hany upande wa kulia, kutoka Pacome atakuwa anatoka kushoto. Unabidi uwe na uwezo wa kufanya hivyo throughout the game. Na mechi zote hizo Pacome alicheza nao aliwamudu vizuri kweli, kama ya Mkapa alifunga bonge la bao mpaka Al Ahly anaenda kwenye sherehe ya ubingwa walifunga goli na Yanga tu kama unakumbuka, na goli lenyewe alifunga Pacome kule Misri, aliwachekecha kweli kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na yeye anajua ndio mechi za kujiuza hizi, ili msimu ujao wasiwepo Yanga. Wakati Yanga wanafurahia Pacome kucheza vizuri, nadhani ndio muda ambao Pacome anajitangaza zaidi Afrika. Kwa hiyo msimu ujao nitegemee Yanga tena kupokea maofa kutoka klabu kubwa hizi kwa ajili ya Pacome.
Bwana Abissay Kachero, mimi kutokea hapa sina la ziada, lakini mwage mtazamaji wangu wa JM News TV, mwambie asiache kutufuatilia bwana.
JM News TV ndio TV ya wajanja wote wa mjini sasa wanaopenda michezo. Kwa cha kufanya, nenda YouTube, subscribe, uwe wa kwanza kupata taarifa. Utaweza kuona interview kali na wachambuzi wazuri kabisa kama Ramadhani Bwaduke, the next level kwenye takwimu, Godlisten Muro, mchambuzi mahiri, Kachero kimataifa, Abissay Steven Junior na taarifa nyingi za michezo utazikuta huko. Usichelewe, muda ndio huu.